Well, let me start with last night's accident in Bungoma, where 7 people have been confirmed dead and several others injured after matatu they were traveling in collided with a tractor ferrying cane at Maliki area along Webuye Kitale Road. Now, the injured are currently still receiving treatment at various hospitals in the area. The accident comes less than a week after yet another accident involving a tractor and a matatu near the same area. Of course, those are some of the pictures there from that tragic incident that took place in Bungoma. Now, let me link up with our reporter, William Lusige, who visited the area this morning and talked to the residents there.
Na mwendo wa saa 1 tulikuwa hapa hivi. Kuna Nissan ilikuwa inatokea upande wa Kakamega inaenda Kitale na tractor ilikuwa inatokea upande wa juu inateremka chini. Sasa kitu yenye ili happen hapa hivi, tractor ilikuwa inaenda hivi, ilikuwa inateremka, Nissan ikagonga nyuma ya tractor. Ndio saa Nissan ikaanguka hapa hivi hiyo masaa ya saa 1 hivi.
Labda jana jioni ni watu wangapi waliweza kufariki hapa na labda wangapi walijeruhiwa na waliweza kupelekwa wapi?
Hasa watu wale walifariki hapo walikuwa watu watano na wale walibebwa kupeleka hospitalini walikuwa watu zaidi ya 5 6. Lakini inasemekana wale walifariki wakienda hospitali walikuwa wawili baadaye ya.
Kwa hivyo ni 7 kwa ujumla.
Ni saba kwa ujumla wale
Na kando na hilo, inadaiwa kwamba labda hii trekta haikuwa na mataa, ni kweli ama ni uvumi tu?
Ni ukweli tractor ilikuwa na taa, lakini taa moja ndio ilikuwa inawaka, haikuwa taa zote mbili. Nikidansa huyo mtu wa Nissan wakati aliona taa angeelewa mzuri juu kulikuwa na giza, ndio maana sasa hiyo ajali ikafanyika.
Labda ile Nissan ilikuwa inaenda mbio sana ama ilikuwa, tukizungumzia kasi yake, yani speed, ilikuwa inaenda tu kwa speed ya kawaida ama?
Nissan ilikuwa inaenda kwa speed ya kawaida tu. Yeah.
Asante sana. Labda tuzungumze na mwingine. Wewe pia ulikuwepo jana hapa kile kisa kilipotokea. Labda kwa nini barabara hii imekuwa na ajali nyingi? Juma lililopita, nadhani ni Ijumaa, kulikuwa na ajali pale Kamukuywa. Sasa hapa ni Maliki. Nini inafanyika? Manake tinga za kubeba miwa ndizo zinahusika.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Lastborn Naitirka BF Ward. Hawa watu wa tinga wamezoea, wana mazoea kwenda kwa kazi, alafu wengi wao huwa walevi, alafu sana sana taa zao hazina. Hata juzi nilipokuwa kule Sekendu nikaona wengine inapita kwa kazi, nikaambia wenzangu hao watu wanasababisha ajali sababu ya hii kukosa taa, alafu wana kiburi ya.
Na labda kwa sababu nyinyi ndo wenyeji hapa na mmeathirika na hii si ajali ya kwanza, labda mmezungumza na maafisa wa polisi muweze kupata suluhisho la kudumu, manake kama wanaendesha tinga usiku hazina taa, mbona labda wasipigwe marufuku ama sheria nyingine ziweze kuwekwa ili kuepuka hizi ajali?
Si tulikuwa tunaomba serikali wenyewe wale wanasema, tulikuwa tunaomba kama ingekuwa watusaidie saa 10 trakta isijaribu kupita, watakuwa wametusaidia sana. Hasa kijana yetu ujuzi amegongwa hapa hapa, anatoka hapo ng'ambo, bodaboda mwenzangu, tukazika yeye.
Kwa hivyo unamaanisha pia kuna ajali nyingine ndogo ndogo nyingi ambazo zinafanyika.
Ya, nyingi zinatokea, alafu wakitokea hivyo wanatoroka wanaenda mbio. Ya.
Okay, na labda wale ambao wanasimamia hivi viwanda vya miwa, labda pia mmejaribu kuzungumza na hao waweze kupunguza, labda wakuwa wanasafirisha vile umesema hadi saa 10 alafu wanafunga shughuli zao.
Wana kiburi wale watu. Ya.
Hawasikii chochote. Tumalizie tu, labda wewe pia ulikuwa hapa na wewe ni mwenyeji, unadhani ni nini kinafaa kifanyike ili kupunguza ajali katika eneo hili?
Kwa majina naitwa David Wanyama. Kila ambacho ninawaza ya kwamba ingekuwa vyema kifanyike ni kwamba madriver wale ambao wanabeba miwa, madriver wa matrakta ya kubeba miwa walipwe mshahara na wasilipe mshahara kulingana na safari za miwa ambazo wamepeleka kwa tani.
Kwa hivyo kidogo tu unavyosema ni kwamba labda wanakimbia sana kwa sababu wanalipwa na zile safari ambazo wanapeleka.
Yeah, wanalipwa na hizo matrips. Hasa nafikiri ya kwamba ni vizuri walipwe mshahara ya mwezi, lakini wasilipe mshahara ile ya trips na tons.
Hiyo ndio inafanya labda wanaenda mbio.
Nafikiri ni hiyo ndio inafanya waende mbio. Alafu kitu kingine madriver waangaliwe kama upande wa ulevi, uvutaji wa bangi, vitu kama hizo zinachangia maajali mingi. Alafu tena wawe strict kwa kuandika madriver.